Naam, tusonge mbele mtazamaji, na hususan masuala haya ambayo yanahusiana na kura za maoni, lakini ningependa kukupeleka kwake Ali Manzu akiwa na mgeni wa siku kuhusiana na uchambuzi wa kina. Je, uhalisia wa mambo uko wapi? Ali Manzu na mgeni wa siku.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kutoka katika kaunti ya Mombasa. Mtazamaji popote ulipo, tunaendelea na kipindi cha Afrika ya Mashariki na hivi sasa tuna mahojiano yetu hapa studio katika jiji la Nairobi, ambapo mahojiano haya tunaangazia zaidi matokeo ya utafiti yanayofanywa katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Je, umuhimu wake ni upi? Na je, yanatoa mwelekeo wowote kwako wewe Mkenya kusaidia kuja na uamuzi angalau kujua katika masuala ya siasa matokeo haya yatakusaidia kukupa mwelekeo upi katika mambo ya siasa? Kumbuka tuko katika mwaka ule wa uchaguzi hapa nchini Kenya. Hivyo basi ni sharti tuangazie kwa nini matokeo haya yanafanywa mara kwa mara. Hapa studio ninaye Profesa Ayero ambaye leo tuko naye hapa akituangazia zaidi kuhusiana na swala hili la utafiti. Wao pia katika shirika ambalo analoliwakilisha kama mtafiti wametoa matokeo yao kuhusiana na masala ya siasa hapa nchini Kenya. Karibu sana Profesa katika studio zetu.
Asante, asante.
Moja kwa moja kwa manufaa ya mtazamaji wetu, shirika lenu linahusiana na nini hasa?
Shirika letu linafanya utafiti wa mambo ya kijamii na ya kisiasa. Kwa mambo ya kijamii ni kama sasa pengine ile kuenea ya magonjwa fulani, tuseme kama ukimwi, na kwa upande wa kisiasa ni kujaribu kuangalia ni mwanasiasa yupi ambaye pengine ako juu katika kupendwa na wananchi.
Yaani mwanasiasa mwenye ushawishi zaidi.
Ushawishi, mambo kama hayo basi.
Aha. Ehe.
Shirika lenyewe laitwa Center for African Progress na tumefanya hiyo kazi kwa miaka 5 sasa.
Ndio. Ndio.
Na katika jiji la Nairobi tulitangulia kuanza kufanya utafiti wa governor. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza mwaka wa 2016 mwezi wa 6.
Ndio.
Tulitoa matokeo yetu ya kwanza ambapo tulipata kwamba Mheshimiwa Sonko alikuwa mbele akifuatwa na Kidero namna hiyo.
Ndio, ndio.
Kutoka hapo sasa watafiti wengine pia waliingilia katika jiji la Nairobi.
Hivi majuzi mmetoa matokeo yenu ya utafiti, labda unaweza kutuarifu kwa ufupi tu yanahusiana na nini hasa katika nyanja ya siasa hii?
Utafiti wetu uliangazia kiti cha urais na pia kwa kaunti ya Nairobi tukaangalia kiti cha governor na woman representative. Kwa urais tulipata rais akiwa mbele, rais ambaye ali mamlakani saa hizi Uhuru akiwa mbele, na anapata idadi tofauti tofauti kulingana na mgombea ambaye atachaguliwa ama atateuliwa na upinzani.
Aha.
Aking'ang'ana na Raila, Uhuru atapata asilimia 53, Raila atapata asilimia 45.
Ndio.
Raila akiwa akisaidiwa na Musyoka.
Ndio.
Aking'ang'ania na Musalia, Musalia anapata idadi ya juu kidogo 47, lakini bado Uhuru anamshinda anapata 51. Kwa hivyo wale wa upinzani kila mtu kuna uwezo wake.
Hivi sasa munaangazia upinzani pia, manake bado hawajachagua nani atakayechukua ile bendera. Kwa hiyo mumewaweka, mumeorodhesha kama ni Mheshimiwa Raila
Ndivyo basi. Atapata hii, kama ni Musalia atapata hivi,
na wadogo wake, na atakuwa anafuatana na nani? Manake umetaja Raila na Kalonzo na Musalia.
Raila na Musalia.
Alafu Musalia iwapo atasimama yeye atakuwa anasaidiana na nani?
Atasaidiana na Musyoka.
Kalonzo Musyoka.
Na Musyoka kwa tiketi yoyote ya upinzani lazima kuwe, sababu asipokuwa kura za Ukambani itakuwa ngumu sana kuzileta katika muungano wa NASA. Kwa hivyo katika tikiti yoyote, kama ni Raila lazima Musyoka kuwe pale, kama ni Musalia lazima Musyoka kuwe pale.
Aha. Aha.
Ndipo akirudi nyumbani amwambie basi leta kura zetu kwa muungano wa NASA, sababu mimi pia nimepewa nyama kidogo.
Ndio. Nafasi ya mheshimiwa huyu ambaye ndiye seneta katika kaunti ya Bungoma hivi sasa, Moses Wetangula, iko wapi?
Wetangula tulipata katika utafiti wetu kwamba wengi waliotupatia majibu hawamuoni kama anayeweza kuwa rais na hawafikiri kwamba anafaa kupatiwa hiyo tikiti ya upinzani.
Kuna tofauti gani kati ya matokeo yenu ambayo mmeyatoa na matokeo ambayo yanafanywa ama utafiti unaofanywa na mashirika mengine?
Kuna tofauti kubwa kwamba kwa sababu utafiti wetu tumeuanza kwa umbali kidogo, tumekuwa tukiufanya kwa muda mrefu. Wengine wanangojea wakati tumekaribia wakati uchaguzi ndio wanaanza kupeana matokeo, pengine sababu wamepatiwa pesa kidogo. Matokeo ya utafiti kama huu lazima yaambatane na zile hisia za wananchi ndio yakubalike. Kwa mfano, ukituambia kwamba pengine mtu kama Wetangula ametangulia, hisia za wananchi ni tofauti kabisa. Kwa hivyo hiyo ni matokeo ambayo pengine si ya ukweli.
Ndio.
Na hivi sasa kuna Watu wengi ambao wanasikia kwamba wanaona kwamba pengine Raila amejaribu mara nyingi, pengine mtu mwingine anafaa kufanya nini? Kuwa mgombea wa upinzani.
Ndio.
Kwa hivyo unapopatia Raila tuseme asilimia 60, 70, hiyo sio ya kawaida. Haiambatani na hisia za Mwananchi.
mwananchi.
Ndio maana sisi unapata utafiti wetu ni tofauti na ule unaofanya na watu wengine.
Alafu pia kuna baadhi ya Wakenya wanauliza kwa nini mara nyingi wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi, sasa hivi tumebakisha kama miezi 4 na siku kama 7, siku 6, ikiwa leo ni siku ya Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini matokeo kama haya yanafanya sana ama utafiti kama unafanywa sana matokeo yake kupewa Kenya?
Tukikaribia uchaguzi kunatokea na ile hamu ya wananchi kutaka kujua nani ako mbele, nani ako nyuma. Na utafiti unasaidia kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza unasaidia wananchi kuamua. Njia ya pili ama manufaa ya pili ni kwamba utafiti unasaidia wanasiasa katika kuchangisha pesa. Unapopata pengine umepata asilimia ya juu, watu wanakupatia motisha, wanakupatia pesa, ndio unaendelea pengine kufanya kampeni zako kwa njia ambayo inafaa. Pia inasaidia wa vyama katika kuamua ni nani pengine ataweza kupewa bendera ndiye akashinda. Kwa mfano tuangalie kama ugavana wa Nairobi.
Ndio.
Jubilee karibuni watafanya uamuzi wao nani atang'ang'ana na Kidero. Tunapofanya utafiti tunapata kwamba ukiangalia kura za mwaka 2013, kura za Raila za Nairobi zilikuwa 691,000, za Kidero 692,000.
Ndio.
Za Uhuru zilikuwa 659,000, za Waititu 617,000 na za Mbaru, Jimnah Mbaru 52,000.
Ndio.
Kura za Raila na za Kidero ni sawa.
Debe moja hilo.
Kura za Uhuru na za Waititu na Mbaru sawa. Kwa hivyo ile mambo ya kuambiwa kwamba oh, kuna mambo ya issues, hakuna. Kura zetu pigwa kwa kikabila. Kwa hivyo wanasiasa watu wa vyama wanaelewa kwamba tukichagua mtu fulani atashinda. Kama sasa ukipatia tuseme Senator Sonko hii tikiti ya Jubilee, atachukua kura za Ukambani kutoka kwa Kidero na atamtikisha, pengine atamwangusha.
Ndio. Ndio.
Lakini ukipatia Peter atapata kura zile tu Waititu walipata na pengine za Mbaru, na hatafikia kura za nani? Za Kidero.
Za Kidero.
Kwa hivyo utafiti kama huu unasaidia vyama kuona ni nani anaweza akashinda.
Pia kujipanga mahesabu yao vizuri.
Namna hiyo. Pengine wanaweza pendekeza mtu fulani akafika pale akaangushwa, wakapoteza kiti.
Tuje kwa manufaa ya mwananchi kupitia utafiti huu na matokeo yake yanamsaidia vipi mwananchi?
Mwananchi wa kawaida ni kwamba tunapofanya utafiti kama huu, alafu tunapata pengine kuna mwanasiasa fulani ako na umaarufu mwingine ambao si wa kawaida na ni mwanasiasa ako na tabia mbaya. Wananchi wataamua sasa kama iko namna hiyo, pengine tu tujaribu kumkataza ndio tupate wale viongozi ambao tunafaa kuchagua. Pia kuna ile hali ya kujaribu kuzuia kupoteza kura. Tuseme kuna mwanasiasa fulani anataka kiti fulani, wewe mwananchi unamwangalia na umemsikiliza ukaona kweli huyu ndiye anafaa, lakini ana ile tuseme ushawishi ambao unafaa ashinde kiti.
Ndio.
Kwa hivyo badala ya kutupa kura yako kwa kumpatia, unajua mapema kwamba huyu hakuna mahali anaelekea. Kwa hivyo unabadilisha msimamo wako, unaunga mwingine mkono pengine ambaye ako na nafasi ya juu ya kushinda.
Ndio. Kumaanisha inatoa mwelekeo kwa mwananchi pia kujiamulia mwenyewe.
Kwa mwananchi. Naam.
Kutamatisha mahojiano yetu, Profesa, mumefanya matokeo haya, utafiti umeufanya vizuri na matokeo yake mnao hivi sasa, mnafanyia nini baadaye?
Asante. Matokeo vile tumeyapata, tumepatia wananchi, wanasiasa pia wameyaona. Jambo la kufanya sasa ni kwamba kwa sababu yamefikia wananchi na wanasiasa, tunayaweka katika website yetu, website. Wanasiasa wale ambao wangependa kufuatilia kuangalia vile yako watayapata pale. Pengine kama ni watu wa vyama watayapata pale. Na sasa ni kuweka kando na kuanza muda mpya wa utafiti tena tunapoelekea uchaguzi.
Asante sana Profesa Abel kwa kuweza kufika siku ya leo.
Asante, asante.
Ni profesa ambaye wamefanya utafiti wao ambao ulitoka wiki iliyopita unaoonyesha ni nani anaongoza katika masala ya siasa hivi sasa hapa nchini Kenya, na kama alivyotuelezea wamekuwa wakifanya tafiti hizi kwa muda mrefu tu ili kutoa mwelekeo kwako wewe mtazamaji, popote pale unapopata matokeo haya, basi utafanya maamuzi gani wewe mwenyewe? Je, ni sera utakayofuata ama zitakazokuletea ziwe na mvuto zaidi kwa mgombezi ambaye unayetaka awe kiongozi wako, ama itakuwa tu ni ushawishi kwa kuwa tu ni mtu ameletwa pale na mambo kama hayo? Hivyo basi ni mwelekeo unaotolewa kuhakikisha kwamba unapeleka kura yako katika sehemu ambayo inastahili ili tupate mabadiliko. Kumbuka Kenya sasa tumesalia na miezi 4 na siku 7 kama sijakosea, kabla ya uchaguzi mkuu wa urais baadaye mwezi Agosti tarehe 8. Naitwa Ali Manzu na kuregesha kwa mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki, yakiwa haya ni makala ya Afrika ya Mashariki.